Tusiwaharibie watu biashara, na sio kina mama. Unavyosema wewe makeup yale pale, ukilala unakuwa kama pusi, kama una masharubu kwenye mashavu na mdomo, hujamfukuzisha mwanzo kazi yake.
Mwamfukuzisha.
Kwa hiyo tuangalie malazi ya kusingizia wateja jamani, sio vizuri.
Wateja watakuwa hawaendi.
Huku msokoza kaa mtu, unaona kazi hiyo? Kama mtu kasukuma vile. Mungu Baba, usimtopa Mungu wangu.
Nini? Kuna mkanyagio.
Hebu kumuta ile.
Au ananasa.
Mtoe.
Wewe usimkukute fatarukia huyo.
Kazi jamani, ni mtihani leo. Mbona tungekoma leo? Muone wapi?
Anapataje kitanda? Mimi ndo maana nimelala hapa, yani nimelala kwa machali kama nini.
Ndio nani wewe?
Huyu ndo Tandu mwenzangu. Hebu naambia angeniluma wewe mzima kweli. Tumekaa hapa tunapiga story. Huyu akikung'ata mama muua, akiondoka huyu masaa kama haya, hebu niambie uchungu kuanzia sasa mpaka kesho yake.
Akikupa
Malaika huyu kamuona. Watu tunajua tunaweka midudu nyoka siingie. Kwa hiyo nao wanapata kama joto. Kunguta na hilo mwenzangu sijakawa wewe.
Ah, madude ndo anasaidia nyoka asiingie.
Tunaweka mlangoni. Somo la jirani yangu pa. Yule wanyama ndani anao kama wote.
huyu eh?
Huyo kwake kuko wazi. Na huyo mbaba yuko single.
Kwa hiyo wanapita.
Wanapita. Kwa hiyo hii ni hatari. Hapo wanaingia kama kwao, wanatoka kwa kupishana.
Kwa kweli hapo hapo wadudu wanaingia hapo.
Wanaingia.
Alafu mimi ndo nimelala hapa mlango.
Sasa ule kama vile mtoto kama unataka.
Kwa hiyo anatakiwa aweke madude kama haya.
Alafu mimi ndo nimelala mlangoni.
Yaani kama kwenye huo ukitoa 7.
Alafu mkubwa.
Hata ufanye kila siku au hapo tu au hapo.
Wadogo.
Kwa hiyo kazi ndio hiyo. Mtu kamba tano wao anadanganya, muona kama maneno yale. Yale ndio maneno. Mgeni anataka kukaa kanapona pamoto anaondoka zake.
Mimi mwenyewe naogopa.
Kama lile jekundu likikuluma lile uchungu wake wewe. Hatari. Na kikao kimekufia hapa hapa.
Sikai tena mimi hapa chini.